Taarifa yetu kuu ni kuwa kauli ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuwa walio wengi katika bunge la kitaifa ni muungano wa Kenya Kwanza ilitifua kivumbi katika ukumbi huo, wabunge wa Azimio wakitofautiana na maamuzi hayo. Wetangula alitofautiana na maamuzi ya mahakama kuu yaliyokosoa maamuzi yake ya hapo awali akishikilia kuwa wabunge 165 wa Kenya Kwanza ni idadi wazi ya walio wengi ikilinganishwa na idadi ya 154 ya wale wa Azimio la Umoja.
Moses Masika Wetangula,
Order. Order, honorable members, take your seats.
spika wa bunge la kitaifa, alisubiriwa kwa hamu na gamu na wabunge kubaini mbivu na mbichi ya nani wengi nani wachache, swala ambalo lilionekana kuwaacha wabunge katika jangwa la kuchanganyikiwa wasijue mizani ni gani baada ya maamuzi ya kipekee ya mahakama kuu.
Honorable Mwenje, if you are in leadership, show example.
Akitofautiana na mwelekeo wa koti kuwa alikosea hesabu ya walio wengi kwa kuwatunuku na kuutangaza muungano wa Kenya Kwanza, Wetangula alitiririka na idadi ya wabunge katika kila upande ili kutetea maamuzi yake.
For Suba North, the Honorable Millie Odhiambo Mabona MP, rose on a point of order in relation to the designation of the majority and minority parties in the House and their respective leadership.
Maamuzi ya mahakama yalimkosoa spika kwa kuenda kinyume na katiba kwa kukiuka kipengee 108 tarehe 6 Oktoba mwaka 2022 kwa kuwataja Kenya Kwanza kuwa wengi.
The House. Consequently, the leadership of the House remains unchanged. Permit me at this stage, honorable members, to address the fate of 14 members who, as per the letter from the Registrar of Political Parties, belong to parties other than parliamentary parties that are not affiliated with the two identified coalitions.
Kulingana na spika, muungano wa Azimio One Kenya una wabunge 154 ikijumuisha wabunge 83 kutoka chama cha ODM, 28 kutoka Jubilee, 26 kutoka Wiper, watano kutoka KANU, DAP-K ikiwa na watatu, mmoja kutoka CUP na chama cha MDG Nanopea. Kenya Kwanza nayo ina jumla ya wabunge 165, 145 wakitoka chama cha UDA, wanane wakitoka ANC, sita kutoka Ford Kenya, wawili kutoka TSP na mmoja kutoka chama cha DP, CCM, NARC Kenya na GDDP.
To say that today you are Ngamatek. Ngamatek is the strong man. You are stepping on my mother's toe. But I will respectfully tell you, Mr. Speaker, that I don't agree with you as a strong man, that you are stepping on.
Wabunge kutoka mrengo wa Azimio walionekana kutoridhika na maamuzi ya Wetangula ambaye hakutoa nafasi ya mjadala kuhusu suala hilo baada ya maamuzi yake, kati yao wakiondoka bungeni kwa ghadhabu baada ya usemi huo.
My mother's toe. And as Azimio, we are going to take further action until you stop stepping on my mother's pipe. And I respectfully, Mr. Speaker, note.
Aidha, maamuzi hayo ni tulizo kwa sintofahamu iliyoshuhudiwa wabunge waliporejea vikao hapo jana, ila linaibua swali kuhusu uzito wa maamuzi wa ngazi za serikali na swala la mwongozo wa mahakama katika kutafsiri sheria. Emmanuel Kutosi, Runinga KU.